Amebaki sasa our governor. Kabla sijaita governor, niruhusu niseme mawili as a family member ya Mzee Odipo and as the MP for Funyula constituency. Number one, on my behalf, on behalf of the Funyula Samia fraternity, I want to sincerely thank wale wote ambao walisimama na Mzee Odipo tangu ile siku alipatikana ameumia mpaka siku ya leo. Haswa nataka ku thank two people, Daktari Alukwe and QS Kucha. Kweli Odipo alipokuwa hospitali, as Samia people ilipoenda kumwona, we agreed we must carry the burden of ensuring Odipo gets the best medical attention ever they can get. I was supposed to be the chair, but because of the nature of my work, I could not spare time. So I approached my two friends and they have done a wonderful job. Daktari Alukwe and QS Kucha, wherever you are, may God always bless you and let the Almighty fill your homestead with very many children. Secondly, let me thank the immediate family. It has been tough, but you have shown tremendous courage. You have encouraged us who have been friends of Mzee Odipo that all will be well. We sincerely thank you for the tremendous courage, and we wish you maintain the legacy of Mzee Odipo, become a friend of all. Open your doors to all who used to be friends of Mzee Odipo. Mara ya mwisho kukaa na Mzee Odipo ilikuwa around mid, I mean, May ikianza, na nilienda kumuona kwa sababu kuna ghafla kidogo nataka kufanya ya familia. Akaniambia kama ni hiyo, mimi mwenyewe nitaenda na wewe Taita ili tusort hiyo mambo. Akaniambia ikiwa tayari nitakwambia, ati nitamwambia. I was planning to call him on a Monday. Nilipokuwa Hakati Secondary, Shed Mkanda akaniletea habari Mzee Odipo ameenda. I mean, amepigwa, ameumia. Kweli tukaenda akaona hospitali vile tumesema. Again, I left Nairobi in the morning, morning flight ikikuja huku kufanya mambo ya SHA, again kushuka, Dr. Alukwe ananipigia tena simu ati your friend is left. It's sad, ni kitu ya kuumiza. Sijui kama there will be anybody who will fit the shoe of Mzee Odipo. And there is no other person will do what we have done for Mzee Odipo like we have done for Mzee Odipo. Kwa wale wote ambao wamechangia, asante sana. Mwenyezi Mungu atawabariki. Vile tumesema, ese ndi mudala, nori mudala siweitira khandi webakira. Kwa hivyo ano lwa rero, sindalomaloma siasa, nothing. Ndinasio singi siolomaloma, lakini sindalomaloma ne siasa. Khubera sindakha khandi khwanja ojibisania mumasika ka Mzee Odipo. Lakini amwana ogenda yakhira ng'ina amakesi. Ekulo ndabere Kisii. Kandi abwene Kisii, nga lubabolanga, labda khane Baswahili badeka, usione simba imenyesewa ukafikiria ni paka. Lakini byabere Kisii bira, labda nyala saba yadong'e paka, ko ka Nyasaye niko kunamanyire emberi ira. Kwa hivyo, nimbalirisa Abasamia, iriwo project iri khwendelea, last mile connectivity ye stima. Gavana tabonakho esindu silimo luswa kamakhuwa ke stima. Tafadhali, mutuberese nafasi khumalise 34 projects icho, chili 34. Projects 34 echa last mile connectivity, ndanyorere echindi mubujusi bwange ndamenya omenyeramo Nairobi. Echindi chisasaba echa matching fund. Lekha khusukume project icho okhwola December, ndiso nde obwadieri, abandu ba Nang'ining'ini, abandu ba Karungu, abandu bakhwalaka chidatu chitanu icho, khunaba khusukume khwendelee khuchira emberi. Tafadhali, otandunyira, otafwimba, nobere lwanyi wa 6 meters radius, otafwimbira. Sindi engineer wa Kenya Power, nibamenya bapangane. Nimalirisa, Teddy, yemakho. Sidakha bandu bakhubone. Khwabolere yeka emirimo kia Mzee Odipo. Yeka emirimo kia Mzee Odipo, nekhunakhulamira fwesi, khukhwanjira khu Gavana Otuoma, Echo khulamira nakhufuchirakho mate, wanjira emirimo kia Mzee Odipo. Kwa hivyo, watukufu wote, Council of Elders, asante sana. Niruhusu sasa nialike governor. Se edaka change ndakhamala, ebionono byange byabwerao, nibinabitirawo, nomusiani mukhulu nanakinga ebyo bionono, ese mbula meli.